Esma Platnumz ameamua kutoa lake la moyoni na yeye katika harakati za kumshauri kaka yake Diamond Platnumz, ama kumpa ushauri, nisemeje kwa lugha nyingine, ama kufanya nini, kama kumtetea hivi design fulani hivi. Kama unakumbuka ile bifu ambalo inaendelea kati ya Diva na Diamond Platnumz, ni kama kuna ugomvi fulani hivi mpaka Diva akayaibua ya kuaibua kwamba aka design fulani hivi akasema kwamba Diamond ana mpenzi mwingine anaitwa Rose, kwa Tanasha yeye asijione kwamba yuko peke yake. Diamond ana mpenzi mwingine na event nyingi sana ambazo anazifanya Diamond, huyo mpenzi wake huyo Rose lazima awepo. Yaani ni kama family, sema tu huwezi ukamjua vizuri, wanaomjua ni hawa ambao ni hawa ambao wanahisi kwamba huenda ni anadate na Diamond Platnumz. Mengi sana yametokea, mengi sana yamezungumzwa kuhusu Diamond Platnumz mpaka Tanasha akaamua kujibu kwamba akasema kwamba unbreakable, unajua kwamba hawawezi kuachana. Tanasha akajibu akaingilia kati akasema kwamba huwezi ukazungumza kitu ambacho haujakishuhudia, unajua. Akasema kwamba ukuvumi ni wanaoamini ni wale wajinga. Hayo yote ni majibu ambayo aliyatoaga Tanasha kwenye Insta story yake. Tanasha sio mtu wa kuzungumza sana, lakini ameamua kuzungumza kwa sababu unajua hayo yote ni mambo tu yanayovumishwa vumishwa, unajua, na star yoyote haachi kuzungumziwa, na kama ushakuwa star wewe lazima uzungumziwe kwa namna moja au nyingine. Hakuna njia yoyote utakayotumia kuepuka watu kukuzungumzia. Sasa kwa upande wake Esma Platnumz na yeye amemshauri kaka yake, unajua ameposti baadhi ya video fulani hivi ya mtumishi wa Mungu kama anahubiri fulani hivi, anazungumzia habari za kunyamaza kimya, endapo ukipewa dongo, yani ukizungumziwa wewe nyamaza, watakaa vikao, wakikukolea vikao watakaa wewe, wakimaliza watanyamaza, wataondoka. Unajua kwa wewe usijibizane na watu kama hao, design fulani hivi kama huyo mtumishi alifanya hivyo. Kwa Esma akafanya kucompare hiyo video ambayo ni utaisikia hapa, akacompare iko kikripo cha video ambayo mtumishi huyu alikuwa akizungumza, lakini akamweka pale na Diamond Platnumz kwamba design fulani hivi anamwambia Diamond usiulize, nyamaza kimya, watafanya vikao, watachoka kisha watalala. Sijui umemuelewa? Yani hapa ni nani? Esma anamwambia Diamond usiulize, nyamaza kimya, watafanya vikao, watachoka kisha watafanya nini? Watalala. Na hii yote ni kutokana na ile skendo kwamba amechafuliwa sana Diamond. Unajua star kama huyo atakapozungumziwa vibaya, huku watu wengi wanajua kwamba yuko na Tanasha na ana mtoto sasa hivi katulia kwenye penzi la Tanasha. Alafu mtu unapokuja kumchafulia kwamba yuko mwingine mbali na Tanasha anaye date na Diamond. Kwa hiyo yani ni kwamba lazima uumize kichwa kwamba mbona ananichafulia brand yangu hawa, mbona hivyo ananiharibia, unajua. Lakini ndio hivyo, Diamond ameambiwa anyamaze kimya. Watu kama hao watafanya vikao, watachoka, kichwa watafanya nini? Watalala, usijibizane nao. Baada ya hilo sasa watu sasa wamecomment. Yaani watu wengi sana wamecomment, unajua wengine wameipenda, wengine wakaanza kutoa mabovu yao kwa namna moja au nyingine. Ngoja nikusomee baadhi ya comments. Kama huyu mwingine akasema nimeipenda hii. Huyu mwingine akasema kabisa mtumishi wa Mungu. Huyu anasema kweli kabisa, nyamaza. Unajua huyu mwingine anasema kama mnavyomfanyaga Konde Boy. Design fulani hivi kama Harmonize na yeye anafanyaga hivyo. Okay, huyu hapa anasema Nabii Mswahili, huyu anasema Simba baba lao atafanya vikao atachoka. Kuna hii hapa familia Uswahili mwingi, hata kuwa na hela hakujasaidia bado akili za Tandale. Mfyu. Huyu mwingine anasema Uswahili mwingi familia. Huyu mwingine anasema hawapati kiki kwa Mondi hata waongee mpaka watapike. Huyu mwingine anasema vita vitaisha mpaka pale mtakapoacha kuwatuma watu wamtukane Makonde. Na tumejipanga tunazidi kuwa wengi, wengine tunakuja na upepo wa kisulisuli. Yaani kwamba hii vita haiishi, ina maana bado watazidi kuzungumziwa, bado watu watazidi kumsema, bado watu watainuka kumhukumu Diamond, kumzushia mambo mpaka pale hii timu watakapoacha. Eti wana huyu design fulani hivi kama anasema kwamba kuna watu ambao wametumwa kutoka WCB kwenda kumharibia Konde Boy. Yaani wao wanamtukana yule. Ndo mtazamo wake. Huyu mwingine anasema na wakunywe sumu wenye ndevu utafikiri Forest ya Amazon. Huyu anasema ni kweli kabisa. Huyu anasema amen. Huyu anasema kwa kweli, kwa kweli, yani ni kweli kabisa hiyo. Huyu anasema well said, silence speak louder than word. Ya kweli unaongea kuliko maneno. Wewe nyamaza tu. Nyamaza kimya. Yani jifundishe kunyamaza. Na ndio maana kuna mwimbaji fulani wa nyimbo za Injili aliimba nifundishe kunyamaza nisije jibu nikakukosea. Unajua unaweza ukaona kwamba kujibu ndo Utakuwa umefanya solution au suluhu ya tatizo, kumbe ndio kwanza unakosea. Unajua mara nyingi sana watu wengi sana huwa wanajibu wakiwa na hasira, na unapokuwa na hasira alafu ukajibu, ni lazima utatoa maamuzi ya kihasira, utajibu kihasira, alafu baadaye utakuja kujutia yale majibu yako uliokuwa unajibu kipindi cha hasira. Na mara nyingi sana kama hauna kitu cha kuongea, wewe nyamaza tu. Unajua ukimya unamaanisha kitu, yani unamaanisha vitu vingi sana. Sio lazima uongee. Mtu akikuona kanyamaza unadhani na yeye ataendelea kuongea. Ila mtu akiendelea kuona kwamba unazidi kujibizana naye, ndo na yeye anazidi kuongea, yani anazidi naye kushusha manani yake. Unajua, kwa huyo mwingine anasema anaweza sasa lazima aulize na ajibu. Huyo mwingine anasema ndio hao walimwengu, hata uwe mwema vipi bado watakusema. Mwingine anasema kaka Chibu yule Makonde hakuwezi yule, yani kabisa alikuwa mwosha vyombo kwako, ndo hivi yani. Huyu anasema watakaojibu wakitojibu ni huyu huyu mwingine, labda unamwongelea Kiba, yani wakutojibu ni huyu huyu au mwingine labda unamwongelea Kiba. Huyu anasema Esma Platnumz, nyinyi wenyewe ndio watu wa vikao, ndio maana mkaimbiwa nyimbo haishtui. Mungu atusaidie wanadamu. Hivi mnakumbuka hata ibada kweli au ustaa unawazuzua? Oho, huyu anasema kama mnavyovifanyia, kama mnavyowafanyia wenzio. Comment nyingi. Huyu anasema haha, anyway silence is the best weapon. Domo jinyamazie cause ni wivu inawasumbua. Pia Esma, aha, mwambie Tanasha si lazima ajibu, akimpiga vita cause wakibishana wote wanakuwa wajinga. Huyu anasema vikao vya kumwaga mbolea bahari wakitegea kuotesha miti na bado. Huyu mwingine anasema yes, ukiwajibu ndo unawapa airtime, piga kimya Mondi. Ya huyu anasema mbona ujumbe wenu huu dada Esma, si ndio mnachofanyaga kwa Harmonize, mnachofanyaga Harmonize. Comment nyingi I say, la ngoja nikusomee tu za mwisho mwisho. Anasema mtapata tabu sana dada hapa kwa Harmonize, sioni akirudi nyuma hata mpate mchawi. Aha, yani unajua comment nyingi sana ni kwamba yani watu wengi sana wanamcompare na Harmonize kwamba wanahisi kwamba kuna vitu ambavyo yani timu hii Wasafi wamemfanyia Harmonize. Ndio maana anasema mbona vikao mnakaa nyie, mbona haya yote mnamfanyia nyie Harmonize, afu sasa hivi mnasema hivi, yani kwamba huyu anyamaze na vitu vingine kama hivyo. Anyway, hii ni katika harakati za Esma kumshauri kaka yake ama mdogo wake Diamond kwamba anyamaze, asiulize, yeye anyamaze kimya. Ni mengi sana ambayo amehukumiwa ama amezushiwa Diamond. Kwa Esma anamwambia nyamaza kimya. Watafanya vikao, watachoka, kisha watafanya nini? Watalala. Sijui amefikiria nini mpaka kutoa hili kitu. Na ameposti masaa machache yaliyopita. Unajua ni kitu kizuri sana cha kumshauri mtu, sio unamshauri mtu wewe wajibu bana. So amekwenda hivyo, sio amekujia kichwa kichwa na wewe waingie hivyo kichwa kichwa. Kama watakujia na shoka wewe nenda kwa nini? Nenda kwa nini wanaita nini ile jembe? Kama ukikujia na nani ile ukikupiga teke wewe wape kichwa. Unajua kuna wengine wanashauri hivi kwamba malipizi, na hata vitabu vya dini vinatuambia kwamba tusilipize, hukumu ni juu ya nani? Juu ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana hata Esma naye ameamua tu kumwambia kaka yake kwa upole, bana usijibu, sababu ukijibu ndio unawapa nini? Unawapa uwanja na wao wa kuendelea kukuzungumzia wewe. Nyamaza, usiulize wala nini. Watakaa vikao vyao, wakimaliza watafanya nini? Wakichoka watalala. Ndio amemtumia ujumbe huo ambao utausikia ama umeusikia. Iko hivi basi. Je, ni nini mtazamo wako kuhusiana na hii habari? Aha, utatoa hapo maoni yako, lakini usisahau vile vile kulike na kushare pia na kusubscribe. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.